Mimi ni mtu ya Raila Amolo Odinga. Mimi sidanganyangi. Hii maneno ya William Ruto ni jirani yangu. Kutoka kwa nyumba yangu Nairobi kwenda kwa Ruto ni dakika 7. Kutoka kwangu hapa Lugari Turbo kwenda kwa William Ruto Sugoi ni dakika ngapi? 7 pia. Lakini mimi siwezi kuwa mrengo ile yenye inanyanyasa mwananchi, hapana. Mimi nitasimama na mwananchi. Tumwambie Ruto, wewe hauna advisors. Our president has no advisors. Wale kumwambia hapa you are going wrong. Na mimi for the first time nimefurahi kanisa. Father uko hapa. Kanisa National Council of Churches of Kenya na Waislamu wakiwemo wamesimama imara, na last week wameambia rais, hii finance bill ya kuumiza mwananchi, please repeal it. Mimi nasimama na nyinyi kanisa. That is very good. Kanisa, hiyo msimamo wenu iko sawa kabisa, na mimi naambia Ruto, hiyo finance bill is oppressive to the people of Kenya, hiyo repeal it, rudi kwa Finance Act ile ingine, sisi tuendelee na maisha, kwa sababu gharama ya maisha iko juu. Hata ukiuliza hapa mama, wewe una shilingi 100 kwa mfuko sasa hivi? Hata 50 peke yake? Mimi mkitaka kunifunga, mnifunge. Mkitaka kuniua, mniue. Lakini nitawaeleza ukweli, mimi naishi ground, hawa wananchi wanaumia. Bei ya sukari saa hii kilo moja ni pesa ngapi? Na kama bei ya sukari ni 250 saa hii, tuambiane ukweli kabisa, hii ni kanisa. Kilo 2 ya sukari ni shilingi ngapi? 500. Wewe umeweka ushuru 16% kwa mafuta. Ukiweka 16% kwa mafuta na saa hii bei ya sukari ni 500 kilo 2. Inamaanisha once uanze kucollect ushuru 16% kwa mafuta, bei ya sukari itaenda wapi? Itafika 700 because of 16% VAT. So these are facts we are telling the president. Eh? Please listen to mwananchi. Mwananchi is suffering. Wachaneni na Uhuru Kenyatta, yeye ni retired president, wacha kule mali yake huko nje, nyinyi ndio mko kwa serikali, tengenezeni uchumi iwe bora ili mwananchi